Habari za sasa mpendwa mtazamaji, leo hii tutazungumzia tabia 9 za kuepuka ili uweze kufanikiwa. Tabia ya kwanza, tabia ya kutokujaribu. Hupaswi kuwa na tabia ya kutokujaribu. Yaani kitu tumeambiwa hata hujajaribu, unasema siwezi hiyo. Wewe fanya, yani ukielekezwa kitu jaribu, fanya. Sio hujafanya kwa vitendo, umeambiwa tu moja kwa moja umetoa comment yako siwezi. No, usiwe mtu wa namna hiyo. Tabia ya kutokujaribu itakufanya usifanikiwe. Lakini pia tabia ya kutokujifunza. Jitahidi sana uepuke tabia ya kutokujifunza. Jiongezee maarifa kila kukicha. Kila kukicha tafuta maarifa kuhusu mafanikio. Hiyo itakusaidia kukumotivate, itakupa hamasa ya kuendelea kupambana. Lakini pia tabia ya woga. Woga wako ni maskini wako, hupaswi kuwa mwoga. Siku zote watu waoga huwa hawafanikiwi. Sio kama wewe ni mwoga, hutafanikiwa kamwe, ondoa woga. Lakini pia tabia kujilinganisha na wengine. Usijilinganishe wewe na watu wengine. Huwezi kujua yule ana kiwango gani cha mafanikio. So unapojilinganisha na mtu mwingine, unaweza kujikuta umeshatoka kwenye mstari wako na umesha kwenda sehemu isiyokuwa sahihi. Usijilinganishe na mtu mwingine. Wewe ni wa kipekee. Wewe ni wewe, hakuna mwingine kama wewe duniani. So hautakiwi kujilinganisha na mtu mwingine. Wewe ni wa juu, wewe ni wa thamani kuliko mtu yote duniani. So hupaswi kujilinganisha na mtu yoyote. Jione wewe ni wa kipekee. Lakini pia usiwe na vinyongo. Tabia ya kuwa na kinyongo haupaswi kuwa nayo. Baada ya kumsaidia mtu fulani au baada ya kumfuata mtu, yani unafanya usiwe na roho ya kinyongo. Roho ya kinyongo haitakufikisha sehemu yote ile. Na ukiwa na roho ya kinyongo hautaweza kufanikiwa, kwa sababu unaweza kumfanyia mtu uhasama, mwisho wa siku ukashindwa kumfuata na kumwomba msaada au ushauri. So unapoondoa hiyo roho ya kinyongo, watu wote watakuwa wanaona ni marafiki zako. Ukiwa na shida, ukiwa na unahitaji msaada, utamfuata mtu yote. Lakini ukiwa na roho ya kinyongo hutaweza kumfuata mtu yote ule, kwa sababu utakuwa na kinyongo ndani ya moyo wako. Lakini pia uoga. Uoga nimeshazungumzia, lakini naendelea kusisitiza usiwe muoga. Siku zote muoga huwa anaishia kwenye umaskini tu. Tabia ya saba, uvivu. Hupaswi kuwa mvivu. Uvivu ni chanzo cha umaskini. Uvivu ni chanzo cha matatizo. Hupaswi kuwa mvivu. Nguvu unazo, afya nzuri unayo, Mwenyezi Mungu amekujalia kila kitu. Unashindwa kutumikisha huo mwili wako. Hupaswi kuwa mvivu. Siku zote wavivu huwa hawafanikiwi. Pambana, usiwe mvivu. Tabia ya kupenda sana starehe. Tabia ya kupenda starehe si nzuri, kwa sababu starehe siku zote huwa zina gharama kubwa. Sasa gharama hizo zitaweza kukufelisha kutimiza mipango uliojiwekea. Huenda starehe yako ni ulevi. Ulevi unaweza kukwamisha sana. Huenda starehe yako ni wanawake. Hayo yote starehe ajabu ajabu yataweza kukwamisha ndoto zako. Lakini pia tabia tisa na mwisho, lawama. Hupaswi kuwa na lawama. Siku zote mtu mwenye lawama hawezi kufanikiwa. We kila kitu unalaumu, kila kitu unalaumu, kila kitu unalaumu. We sijui nini nini nani. Hupaswi kuwa na lawama. Ukiwa na lawama hutaweza kutimiza ndoto zako kamwe. So asante sana.